Yes, karibu sana mwana michezo, tuweze kujuzana hapa ya kimichezo. Kama bado hujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe kwenye maandishi meusi kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi naitwa Boniface Malendeja. Sasa klabu ya Young Africans siku ya jana imeweza kumtambulisha beki wa kimataifa wa DRC Congo na mchezaji wa timu ya Lupopo anaitwa Shadrack Boka ambaye ametambulishwa siku ya jana Jangwani rasmi katika mitaa ya Jangwani. Ni moja kati ya mabeki wa kushoto ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye yeye mkataba wake umetamatika, huku Lomalisa akikataa kuongeza tena mkataba katika timu ya Da Young Africans, akiomba mkataba, akiomba kwenda kutafuta changamoto nyingine. Kwa hivyo Shadrack Boka ni mwananchi na atakwenda kuwa mrithi wa Joyce Lomalisa Mutambala. Ni moja kati ya mabeki hatari sana hasa katika upande wa kumwaga maji. Huyu ni beki hatari sana, Anakwenda kuchukua nafasi ya Lomalisa kwenye upande wa kumwaga maji, ni zaidi ya Joyce Lomalisa huyu eh. Moja kati ya mabeki ambao wana skills nyingi sana za ukabaji hasa katika upande wa kushoto. Alipokuwa pale Saint Lupopo alikuwa anapata nafasi Lupopo, timu ya Lupopo ambayo iko pale nchini Congo, alikuwa anapata nafasi. Tunafahamu pia Lomalisa anaondoka, lakini mtu kama Kibabage tayari ameshaongezewa mkataba katika timu ya Young Africans mpaka mwaka 2027 ambapo alisaini miaka mitatu mpaka mwaka 2027. Kwa hiyo Shadrack Boka atakuwa pamoja na Kibabage. Je, nani ataanza? Kwa hiyo hapa bado ana kazi ya kuweza kumshawishi Miguel Gamondi, nani ambaye atakuwa na kiwango kizuri kati ya Shadrack Boka au Dickson Mixon Kibabage. Kwa hiyo tayari ni mwananchi bwana, ametambulishwa siku ya jana katika mitaa ya Jangwani, anaitwa Shadrack Boka. Moja kati ya mabeki wa kushoto wazuri kwelikweli ambao wanamwaga maji, lakini huyu ikifika kwenye zoni ya 18 anamwaga maji ya hatari, yani anapiga cross ya hatari au anapiga V-pass nje ya 18. Yani kwenye V-pass huyu mchezaji huwaga ni mtu hatari sana. Kwa hiyo hapa Yanga wamepata kitu hapa Yanga wamelamba dume ambayo itaweza kuwasaidia katika msimu ujao, na huyu atakuwa ni mchezaji wa tatu wa kigeni toka Yanga aanze kutambulisha. Wa kwanza ni Chama, wa pili ni Dube, wa tatu ni huyu Shadrack Boka ambaye ametambulishwa rasmi katika klabu ya Young Africans. Ni hayo tu kimichezo kuhusiana na Shadrack Boka kutoka katika klabu ya Lupopo ya DRC Congo. Tunafahamu pia Yanga alimtambulisha jana mini Simba alimtambulisha pia Valentin Nouma naye kutoka pale katika klabu ya Lupopo. Kwa hiyo pale katika klabu ya Lupopo wameshachukuliwa wachezaji wawili ambaye ni wa kwanza ni Valentin Nouma ambaye yupo katika klabu ya Simba, lakini pia huyu pia ni Shadrack Boka ambaye pia ametoka katika klabu ya Lupopo ya DRC Congo, rasmi mwananchi. Asante sana, ni hayo tu kimichezo. Usiache kusubscribe hapo, kulike, comment na kushare. Asante sana, mimi ni Boniface Malendeja. See you next time.